Eva Filamu Production.
Alaikum.
Safi. Ah, vipi hali? Safi. Safi kabisa.
Nashukuru Mungu.
Ngoja niweke kisu maana unajua tena mtu anaweza kumtisha kumbe
Sasa ndio.
bwana wewe ndiye ulinunua nyumba ya bwana Bwimbwi.
Hii nyumba ya mzee Bwimbwi. Na.
Ah, basi bwana jirani yangu mimi nyumba yangu hapo bwana. Jirani yangu huyo.
Sasa.
Wallahi jirani yangu hakuna maneno, hakuna dhambi. Alafu nimekosa bahati mbaya kwamba usikuwa shahidi wa mtu. Basi na mimi ningekuwa shahidi na sisi wazee hapa. Akiuza kitu hapa lazima kiwepo.
Ni kweli babangu, ni kweli, ni kweli.
Bwana, kitu ni shahidi kwamba watu ni wapi.
Ni kweli. Sasa.
Sijui unaitwa bwana nani mwenzangu?
Mimi mzee wangu naitwa Msimbo.
Msimbo. Jina hilo bwana wazee wetu walikuwa nayo zamani majina hayo.
Kumbuka
Nakumbuka tena wazee.
Sawa sawa babangu.
Bwana.
Na mimi basi ni jirani yako na ndo kijana wako.
Hapa ndio lazima uniulize mimi. Sasa mimi naitwa Mpondi. Aliwatani maarufu mzao eneo hili, ukitaka lolote hapa ndio lazima uniulize mimi na usije ovyo. Nitakusaidia kwa lolote, yani hapo ukifika ukiniona mimi umemaliza kila kitu.
Hamna shida babangu. Hata mimi basi nitakuwa nimefurahi nimepata babangu hapa. Na mimi kijana wako, kama utaona kuna jambo lolote ambalo limepinda kwa upande wangu basi unaweza ukaninyosha kama kijana wako.
Naam.
Babangu.
Au sio bwana?
Nashukuru sana kupata baba na mimi.
Asante bwana.
Asante sana mzee wangu.
Haya, sasa samahani kidogo mwanangu.
Shukrani baba.
Unajua tena mtu mzima ukimwona yuko sehemu kama hii, basi mambo yashaharibika, chungu bwana akijachemka. Akijachemka chungu basi wewe mtu mzima tena mtu akisema hivyo unajua.
Hamna shida. Alwata ni Mpondi.
Naam naam.
Hamna shida babangu.
Au sio bwana?
Wewe mzee wangu bwana.
Asante.
Wewe mzee wangu bwana.
Hakuna shida.
Usijali.
Hakuna shida.
Kama kutakuwa kuna jambo lolote basi unaniona.
Baba kwanza nikwambie, hapa njoo nataka nikupe michapo nikupe mambo ya hapa.
Shukrani baba. Asante.
Nashukuru bwana. Haya bwana. Mungu akupe baraka.
Asante sana.
Hapa njoo utapata kila kitu.
Haya baba, asante sana.
Shoga yangu bwana kuja kwangu.
Naambi, si kwa kupendeza huku.
Mambo vipi?
Asante.
Nilikuwa natoka shoga yangu.
Wapi sasa hivi?
Shoga yangu wewe tunaulizana hiyo vipi?
Maana kupendeza huku shoga yangu hata tuambiane haya wapi?
Mambo yetu yajui au? Natoka mjini hapa.
Ah, hey.
Niambie shoga yangu.
Safi.
Leta utamu. Mimi najua lazima utakuwa umekuja na neno.
Haso, kumbe unanijua.
Nakujua sana wewe.
Shoga yangu unajua mimi nimekaa nimefikiria. Nikasema hizi wiki mbili zote hizi sioni mtoto kulia wala sioni mwanamke yoyote kutoka kaenda gengeni. Nikasema kumbe ile jimbo linahitaji mgombea.
Wapi?
So huyu alihamia juzi juzi.
Oh, ehe.
Nikasema jimbo liko wazi wagombea tu. Nikasema hapana. Nikasema sasa hapa cha kufanya nataka nifuatilie sasa. Nijue anapenda maji ya chumvi ya baharini au anapenda maji ya ziwani au ya maji ya mto asiyokuwa na chumvi wala nini.
Angalau natabasamu shoga yangu. Lakini sijakuelewa hata kidogo. Unamaanisha nini na mambo ya chumvi tena na bahari?
Hapo hapo ndo napataka shoga yangu. Maana yangu ni hivi, mwanaume ninavyomjua mimi kuna vitu ambavyo anakuwa anapenda.
Ndio.
Ehe. Sasa si wenyewe urafiki wetu Mungu katujalia. Rangi tofauti shoga yangu. Mimi mweusi, wewe hapo mweupe. Nikasema lazima kati yetu sisi atampenda mmoja. Kama anapenda mtu mweupe, shoga yangu utaenda. Kama mweusi, shoga yangu mimi naenda.
Oh. Yaani wewe sasa unataka kuniambia kitu kimoja, nini nimekuelewa kitu kimoja. Kwamba yani unataka tujiwekee uzio. Yaani kama nakutaka wewe basi wewe. Kama nataka mimi mimi, yani maana unamaanisha yani asitoke kwingine, asiende kwingine yani.
Aswa? Aende wapi sasa? Mtu mwenyewe anaonekana zipo.
We.
Afu aende wapi? Tumuone mtu mwingine anaenda wakati ya watu tunataka tukiamka asubuhi tunakunywa supu.
Sasa tunafanyaje? Maana yani tutakuwa tunajipitisha pitisha tunapita pita pale au tunafanyaje yani mpaka yani yeye mwenyewe yani aingie katika 18 zetu?
Shoga yangu, kama mimi nimekaa nikafikiria mambo mazito mazito kama haya, hilo swala dogo. Nataka shoga yangu ukienda pale unapata mia ngapi 50, mimi nakula. Nikienda pale mimi shoga yangu mia ngapi 50 unapata.
Mimi wewe nakuelewa.
Unanielewa eh?
Tena nakukubali kishenzi. Sasa mimi sikufukuzi. Umenielewa? Ila umenikuta nina mtoko shoga yangu. Kama vipi tufuatane wote, mimi nifanye mwendo.
Haina shida. Nenda uende safari zako.
Mimi nakushukuru sana. Asante sana. Na ndo kama mazingira mwenyewe unavyoona. Unaona bwana, mimi bana bila wewe yani mimi nisingeweza kufanya kitu chochote kusema kweli.
Kweli?
Umenisurprise vile ulivyopanga.
Usijali, kawaida sana kwangu.
Eh.
Yani utapata mengi sana. Wewe mwenyewe utafurahi. Haujawahi kupata hata siku moja.
Inshallah umepanga vizuri mpenzi wangu.
Sijali, nitafanya vitu vingi kwa ajili yako.
Asante sana mpenzi. Asante sana.
Bye. Haya, usindikize.
Acha tu tunajua nimalizane na mafundi. Asante.
Haya, poa, baadaye.
Ah, asante.
Bye.
Halo. Wewe. Haya, hizi hela vipi?
Vipi hiyo vibe shogango? Hey! Wewe.
Ha. Mbona umechangamka kama umekunywa gongo?
Yaani hapa nilipo nina munkari hatari. Siongei sana shogangu.
Nikupe mate.
Lete. Utahesabu wewe.
10, 20, 30, 40, 50. Shoga yangu. Yaani uko kama komamanga wewe. Haya, umefanya fanyaje mpaka ukazipata hizi?
Shoga yangu, yule baba nimeenda kumfanyia usafi mle ndani. Yule si ndo kanunua nyumba pale, nyumba bado inajengwa jengwa. Kwa hiyo nimempangia ndani.
Basi nimemsafishia mtoto wa kike geto langu, sijawahi hata siku moja kusafisha kama nilivyosafisha pale.
We mwana we.
Habari ndio hiyo. Nimemsafishia, nimemtandikia mama. Ndani ngai ngai. Sasa sikiza alivyovurugwa. Jamani, sijawahi hata siku moja. Yaani umenitandikia vizuri. Umenisafishia vizuri. Naomba kavurugwa mtoto wa kiume nakwambia shiti. Nikasema hiyo siku si itakuwaje mtu utandika watu kavurugwa kama hivi. Mtoto wa kiume kachachawa hatari. Leta hizo hela kwanza shoga yangu.
Ah, shoga yangu wewe no. 1, 2, 3.
Mimi hapa ninakula nini? Hii hapo wewe kama kawaida, kama supu, kama soda, hiyo tena wewe tu. Wewe si ndio somo? Kunywa supu nenepe.
Namshukuru Mungu wangu aliyenifundisha, Mungu ambariki kwa aliko.
Na sijui kafa.
Na kaburi lake sijui lilipo.
Ah! Mimi hapa sikai.
Wewe ngoja kwanza. Umempa?
Sijampa kitu chochote shoga yangu. Unitandikia tu kavurugwa.
Haya, kuondoka utaondoka. Nataka uniambie ndani kwake kukoje? Yaani kitanda chake yani kiko kikoje yani? Hebu niambie.
Shoga yangu, najua una kiu hatari. Ila mma nitakupa baadaye.
Ha.
Yaani mma nitakupa baadaye, nitakwambia kila kitu baadaye. Yaani msijali, fulu kila kitu, niache nisepe zangu.
Yaani shoga yangu mlevi umempeleka baa afu nampa maji.
Bwana ndio hivyo bwana, si unajua bwana, nashukuru Mungu bwana, lakini huku nipohamia, yani kuna watoto wakali, yani kuna visu vya hatari ndugu yangu yani. Nimepata mtoto mmoja mkali kala white yani. Yaani ndugu yangu ninapokuambia mimi sijawahi kutamani tokea mke wangu alipokufa. Kusema kweli tokea alipokufa shemeji yako yani nilikuwa yani sijafikiria kufikiria kitu hicho, lakini yani huyo mtoto amenichanganya ise. Mtoto mkali kwanza, mtoto kala white alafu ana jicho yani hapo hajakula kungo, mtoto ana jicho laini. Huyo ananishawishi kumuoa. Bado sijafikiria kuoa, lakini kwamba sasa hivi huyo ananishawishi kumuoa. Yaani kusema kweli anaweza akaziba pengo la marehemu shemeji yako kwa kweli. Yaani nilichukua muda kwa sababu tu shemeji yako alipokufa, lakini sasa hivi bwana huyu mtoto bwana ananishawishi bwana. Basi sawa, shukrani sana bwana. Sawa sawa kaka, haina shida. Haya baadaye basi. Haya, asante sana.
Kiukweli ndugu yangu mimi nisiwe mwongo katika hili. Mimi ili swala la kifo cha mume wa Paulina linaniuma sana. Tena nisiwe muongo, linanichanganya. Japo kwamba wanasema kuwa kifo ni mapenzi ya Mungu. Mwenyezi Mungu ndo anapanga huyu afe leo, huyu afe kesho. Lakini aina ya kifo cha ndugu yangu Bwana Mgosi, Mimi kinanichanganya. Kinanichanganya, kwani nisiwe muwazi katika hili?
Sasa mimi nataka nikuulize wewe bwana. Wewe kinachokuchanganya nini katika kifo kile cha Bwana Mgosi? Na unajua kabisa kifo ni mapenzi ya Mungu na kila binadamu atakufa. Kul nafsi dhalika al-maut, utaonja mauti hata ya poli.
Wewe usiwasie kwa nini katika hili?
Sawa, kulu nafsi dhalika limauti. Hilo linafahamika.
Naam.
Lakini sasa aina ya umauti wenyewe,
Hebu fikiria, ndani unasema mwenye uliingia ukakuta damu tunaosha. Zimemtoka yule bwana. Na tumekwenda makaburini tukaingia pale kama ulivyosema wote mimi na wewe. Hivi hapo hujatia akili bado? Au unataka kunibabisha mimi kunizunguka mimi? Ina maana hujui.
kaka usiseme hivyo. Kaka, mimi na wewe tuliingia wote pale ndani kwenda kumuosha yule bwana. Tunamuosha mtu damu zinamtoka mpaka dakika ya mwisho. Tunamgusa mwili wa moto. Kaka, wewe uliniambia inawezekana hii hali labda joto tu lilikuwa kali, lakini kadiri hali inavyokwenda na nikitafakari nagundua kile kifo hakikuwa cha kawaida. Na mpaka makaburini tumeingia mimi na wewe, baada ya kutangulia mimi kuitwa, jamani ndugu wa marehemu waingie, nikaitwa mimi kama jirani. Baada ya kuingia mimi kutoka shehe ukaitwa wewe, wewe umekaa upande wa miguuni. Tena mwenyewe uliniuliza tuko mle kwa siri kabisa. Mbona huyu bwana mpaka miguu ya moto saa hizi tunamzika? Nikakwambia yalau yalau bwana. Lakini kiukweli kaka, napoteza kabisa imani.
Kilichofanyika unakijua, unataka kunizunguka mimi tu, kunigonga kisogo mimi, unanizunguka lakini unajua kila kitu.
Mimi.
Unafahamu kabisa alifanya vile ni nani? Hebu fikiria hapa mtaani, nani anavuma? Anayevuma mtaani hapa nani? Hujui ina maana? Katika mambo hayo, mfanyaji wa mambo hayo, mtoa roho za watu, nani? Sasa wewe unataka kuniona kisogo mimi. Wewe mtu unamjua, tafadhali.
Usinizunguke, unayajua kila kitu na mtu unamjua. Nini bwana wewe? Umekaa tu kabisa, bwana unakwenda na kabisa mengi yote, sinifanyaje? Una damu nataka nini? Unanitafuta, unanichimba kama jalani mpaka uone uchafu. Sasa hapa kwangu basi kila kitu nakijua na wewe unamfahamu aliyefanya kile.
Lakini anachokisema bwana anamaanisha, japokuwa wanasema visivyobudi huonjwa, ila si vyema kuku wa kafara kumfanya kuwa kitoweo. Ni kweli, haki ya Mungu. Huku ni kudhihaki. Ndugu yangu anamfanyia hivi Mgosi, Mgosi. Ama kweli binadamu hatuna dogo. Kwa mabaya gani aliyoyatenda rafiki yangu Mgosi? Inafikia wakati mtu unakata roho ya mwenzio kama kuku. Mawazo wote tunafikiri kuwa yule kijana si mtu mzuri, lakini leo ndo nimehakiki kweli yule kijana ndiye aliyemuua Mgosi. Hapana, wanasema kifo hupangwa na Mungu, lakini yule kijana ni muuaji, si mtu mzuri kabisa kabisa.
Jamani, ile imekupendeza.
Nimeanza na mambo yako. Kuna ida inampendeza mtu
Kwani sikupendeza? Umeonekana mzuri, mweupe, umetulia, una shida dada wewe, umetakata. Kwani sikusifie? Ah, shoga yangu.
kabisa. Hey!
Machungu.
Ah?
Dada.
Umeanza nilikumisi.
Sasa nataka nikuulize bwana, umekaa bure bure na hali hii. Unafikiria nini kuhusu kuolewa? Lazima ufikirie kuolewa, lazima ufikirie mchumba. Watu wanakutamani, watu tunakutazama, tunakuangalia. Unajiweka weka vipi?
Kuolewa kwa kweli bado.
Ha?
Angalau nikae miaka hii miwili.
Miaka miwili ukame unautafuta dada, huo ukame utaoza huo. Na usipooza umeziba. Yala. Nakwambia ukame dada, miaka miwili kitu gani? Mzima mtoto eh? Unakaanga mayai nakaangika, chips na chips chipsika.
Siku moja moja sio mbaya. Vipi, unataka msiba?
Ikiwa nimepotea njia nami nitakuwa. Sasa dada, tusiongee sana hapa, nimekuja na mambo mengine mazuri. Hivi kwenu huna mambo yale ya nyinyiza nyinyiza kidogo, mira mira, eh? Kwenu huna we?
Unamaanisha nini?
Nao. Wewe unajua kilichomuua mumeo?
Hapana.
Ukijua. Mumeo kafa kwa ushirikina. Wallahi nakwambia ushirikina haswa.
Una uhakika?
Wala hakuna shida. Ule ushirikina. Hilo nakwambia shida. Na mshirikina yuko hapa hapa, anatamba, anazunguka, anajidai, anajibidua bidua. Yaani leo inaniuma mimi nakwambia, tamani hata nilie.
Unaweza ukaniambia ni nani?
Vipi?
Ah, hadi huku tena vipi?
Una moyo?
Ah, moyo hapa. Ah, ndugu yangu jishikilie kwanza.
Moyo dada. Kwani moyo unakaa wapi?
Ah, sio hapa ndugu yangu.
Eh? Natafuta kwenye moyo kwa sababu inakuwa kama jipu na jipu nataka kutumbuliwa. Moyo unakaa wapi shoga yangu? Nisikilize. Dula. Dula ndiye aliyefanya mambo haya. Mtoto mwenye ndevu yule mwenye midevu, ndwika, kibi kisha hata mchawi mtu wa roho za watu. Yule mtoto ndo aliyefanya hayo. Ndiye aliyemtoa roho mume, hakuna kingine. Usishangae dada. Huo ndio ukweli wenyewe, hakuna kingine. Dula. Ndevu kama mizizi ya pesa mtoto yule. Mbaya sukuni vile vile, roho nyeusi kama mafuta ya bunduki.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Haya. Sasa unaenda kufanyaje?
Sasa mimi naenda huko huko nyumbani kwake tikamalizane huko huko.
Sawa, unaenda kwa Dula kufanyaje?
Sasa naenda kuongea naye. Kwa nini ananitishia mimi maisha?
Ananitishia maisha hivi hivi halafu mwache. Na kati hata mimi nina haki ya kuishi kama yeye anavyoishi.
Unaweza ukaniambia mume wangu nini sababu mpaka nafikia kukwambia hivyo?
Unasikia mke wangu nikwambie kitu? Yule mke wa Dula yule, mimi naye tunatoka kijiji hiki. Yule sasa yule na mimi nyumbani kwetu hapa, nyumbani kwao hapa. Tunakaa jirani kabisa yani. Sasa mimi kila nikisalimiana naye, kila nikiongea naye, Dula anakuja oh sijui nini, sijui nini, sijui nini. Analeta wivu wake wa ajabu ajabu pale. Sasa maana yake ni nini? Ndio maana naamua kwenda huko huko nyumbani kwake tikamalizane. Tunaenda kumalizana pale pale, asinichimbie mimi mikwala, mimi mwenyewe mikwala naijua.
Nikwambie kitu mume wangu. Kama Dula hapendi uongee na mke wake, we muache. Ukikutana naye huko nyumbani kwenu, ongeeni, chekeni, lakini huku muache mume wangu, mke anauma.
Sasa mimi niache kusalimiana na dadangu kwa sababu yake yeye. Yeye ule uwivu, afu wivu wake hauna mpango sasa. Ule uwivu ambao hauna mpango.
Nikuulize kitu mume wangu.
Niulize.
Wewe ukimkuta Dula anacheka cheka na mimi utakubali?
Hayo mambo mengine hayo.
Ah, basi naye muache mke wake. Ah. Kweli.
Umeamini? Umeamini nilivyokuambia? Umeona? Kwaheri.
Jamani, sasa unanisaidiaje mwenzangu?
Kwaheri dada, utajitafuta mwenyewe, jitafute kwa wakati wako.
Ah, na wewe. Dula. Dula wa kuniulia mume wangu mimi.
Shemeji.
Naam.
Shemeji, nipe mkono, nimekuja kukupa kongoye.
Kwema lakini
Kwema. Shemeji yangu, wewe una macho ya kuona mbali. Shemeji, wewe una jicho la tatu, unaona. Unaona shemeji. Yale uliyoniambia leo nimesadikisha. Ni kweli. Kweli Bwana Dula ndiye muuaji wa mume wako. Liko wazi. Wameniulia ndugu yangu, kipenzi changu. Sasa maswali ninayojiuliza mimi, amewakosea nini? Kosa lake ndugu yangu liko wapi? Au hivi unavyoamka asubuhi kuchukua maji unakingiliza kwenye mkono kumwagilia hizi mboga mboga hapa, ndio ifikie hatua mtu mpaka anafikia kumtoa roho yake
shemeji, Dula ana roho mbaya sana.
kabisa?
Dula ni mtu mbaya sana. Dula amesababisha mimi nibaki mpweke shemeji yangu. Ameniumiza sana shemeji Dula.
Shemeji, si wewe tu unaumia, hata mimi yule bwana alikuwa ndugu yangu, mimi nilikuwa nikikosa kidogo, nikija kwake naongezewa napata kikubwa. Mimi ilifika wakati mpaka natafakari, yule bwana vile viji matembele vilivyopandwa pale na mkewe, jinsi vinavyowasogeza sogeza, sijui na mimi nimshauri mke wangu apande matembele, maana mama Datu naye ni mpenzi sana wa matembele.
Shemeji, haya matembele yenyewe unayoyaona haya. Nimemwaga maji hapa nikasema najifanya na ng'oa majani ili nione. Wanachuma watu nikiwa sipo.
Wewe Sasa kwa nini unafanya hivi? Wanakukomoa
Sasa
Hivi hawajui kuwa siku zote malipo ni hapa hapa? Kuna watu wanafanya maovu lakini wanalipwa hapa. Leo wanachuma matembele, kesho utakuja kuchuma dagaa. Haya ndiyo maisha, malipo ni hayo. Pita tu bwana. Ewa. Haya. Shemeji, hawa usikute ndo wale wale. Tena usikute huyu kaagizwa na Bwana Dula, kila nitakapokuwa naenda mimi wananifuatilia kujua nina taarifa gani. Kwa sababu haiwezekani, kwa nini kule?
shemeji, na Dula anapopenda kunifuatilia sasa hivi na wasiwasi na maisha yangu sielewi naishije.
Wewe. Au usikute huyu ndio ulomsema anakuja kuchuma matembele ukiwa huko.
Inawezekana hiyo shemeji yangu.
Sasa shemeji, mambo yasiwe mengi. Mimi nimeshamfahamu aliyehusika na kifo cha ndugu yangu. Imeniuma. Imeniuma, lazima niwe mkweli. Yule ni ndugu yangu na kifo chake kinaniuma. Najua shemeji, wewe unaumia, unapitia mambo mengi, mazoea. Lakini kwenye maumivu na mimi jamaa yake naumia, lazima niwe mkweli kwenye hili.
Kweli shemeji.
Bwana. Sasa tusiwe wazungumzaji sana, yakajirudia. Taarifa zikafika, mambo yakawa, maana kama unavyofahamu wachawi wanashirikiana. Na sirudi nilikotoka shemeji, mimi acha niende. Ikitokea lolote tutaendelea kufahamishana.
Sawa shemeji.
Ndugu yangu kafa, mimi nipo. Umekwama kwenye unga usinichoke.
Alafu anavyonifatafata. Mimi nahofia na mimi maisha yangu shemeji sijui nitaishi vipi.
Shemeji, kuhusu hilo wala tusilitazame. Kwa sasa tutazame namna gani ya kumkwepa. Kuhusu maisha ya mbele, wanasema wakati ujao haulengu jiwe. Maliza mie tena. No. Peleka maneno ya umbea.
Nisikilize tu hapo hapo. Nataka nikupe maana kama hujui maana. Nisikilize nikwambie. Nimekuleta hapa nataka nikupe wosia. Wosia wa mwisho. Kwa hiyo 50,000 uliochukua kwa Bwana Simbo inayo yako.
Umejuaje kana 50,000?
Tunayasikia, tusiyajue, tumeyaona. 50,000 umechukua kwa Bwana Simbo.
Ndiyo kanipa 50,000.
Sasa nikakwambiaje, hiyo 50,000 uliyochukua ndugu yangu ndio inatakuwa sanda yako. Jitayarishe kuwa sanda. Na utatupa kazi nyingine ya kuongeza 10,000 kwa sababu sanda ya mwanamke ni shilingi 60,000.
Sanda?
No.
Sanda kivipi?
Sanda hiyo ndugu yangu. Pale ulipoingia umeumia. Yule bwana kinyala nyala. Kaumia. Anabuya mbaazi. Kavu kavu za chukuchuku.
Hebu tuende taratibu kwanza.
Taratibu ndio.
Unamaanisha ana ukimwi?
Njugu baba unazibuya. Karanga. Utabuya mbaazi. Mimi nakwambia kweli. Wewe tatizo lako umekwenda mbio barabarani. Unaendesha gari, unaangalia taa zinakuonyesha za kijani. Zilipokuonyesha za tahadhari, wewe ukapunguza mwendo. Zinaonyesha nyekundu, wewe ndugu yangu kiji. Piga breki, unapiga breki kwa maiki. Umekwenda na maji. Yule baba ana ukimwi. Kakudanganya nini yule? Yule bwana ana tabia mbaya. Na ilikuwaje kwaje sasa mpaka ukaenda pale kwa hiyo 50,000 kitu gani hasa umejivujilisha hivi?
Mpondi. Mpondi hapo umemwambia mtu sio kisiki. Hapa umemwambia mtu sio kisiki. Yaani nikinyanyua mguu moja kwa moja mpaka kwa Tunu. Tunaenda kumwamshia moto huko, tunaenda kumwashia moto. Atatujua sisi kama watoto wa bara au watoto wa pwani. Anijui eh? Ha, anataka kuniisha mbaazi mbichi, anataka mimi kuniua. Ha! Mpondi, mimi naweza kusema hivi, nashukuru sana kwa kuniambia hili swala.
Naam.
Naona Mungu yuko pamoja na mimi.
Nisikilize nikwambie. Yule bwana mkewe kafariki.
Eh?
Siji kafa uzazi ilai, siji kafa nini? Kinyaranyara kimemuondoa na mkewe kafa na ukimwi. Hakuna kingine. Hicho ninachokwambia ujue. Sasa kama kakudanganya siji nini, yule mkewe kafariki. Mimi kwa macho yangu nimeona mkewe anafariki.
Mbona mimi najua kana kaniambia hana mke.
Mtoto, mke wote wamekwenda na maji. Naamini kabisa kasi kama kafa uzazi lakini ukimwi kinyaranyara.
Nashukuru na nakwambiaje Mpondi, hapa ninaposema cha kukupa sina. Ningekuwa na cha kukupa ningekupa.
Ah, unipe. Wa! Mimi nataka na mimi nibuye mbazi, wewe unawazimu kitu gani? Unipe na mimi nibuye mbazi sitaki. Sina haja. No.
Mpondi uko kwenda tutagombana. Tena nakwambia tutagombana tena, utanitibua sasa hivi ndio umeniambia jambo la maana unakuja kunitibua. Uniambia sijui nitakupa kwa nini wewe ufikia nataka nikupe nini? Hilo la kwanza. La pili wewe umeona yule bwana mimi nimeshia naye. Nimeshia naye bwana, mimi nimeshia naye na kuuliza mpaka unaniambia mimi nataka unipe. Kwani ulifikiria nataka nikupe nini? Ulifikiria nataka nikupe nini? Usinitibue na wewe hapa.
Hey, kama unaficha mbaazi zitavumbua. Utakuwa unabuya tena kavu.
Kwa taarifa yako wala sijashare bwana, usinikele.
Kweli nauka.
Ushaniambia vizuri tumeelewana nini sasa utakunikera?
Shoga yangu. Mimi kazi yangu kukwambia.
Ushaniambia nini uko unakofika wapi sasa?
Mwenzako ngumu.
Sio ngumu unakera.
Utabuya mbaazi nipige, mbaazi utazijua.
Lambwa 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 chika. Maharage yako jikoni nimeshayapika. Ngojea sukari ya bwana haija.
Vipi? Poa tu.
Yaani poa vipi? Kulikoni, mbona uko hivyo?
Shoga yangu, huwezi amini yalionikuta huko, hamu ile sina. Mwenyezi Mungu mkubwa huyu bado anatupenda au bado ananipenda mpaka hapa nilipofika.
Sijaelewa. Mwenyezi Mungu bado anatupenda. Mara bado anakupenda nini sasa nielewe?
Utaelewa tu. Hii hela 35. 15 ile nilokupa. Naomba itie hapa. Tumpelekee yule bwana. Maiti yai.
Ndio 15 ulionipa. Ya hapa 35. Yaani rudisha hapa unamaanisha nini?
Tunu, utanielewa tu. Hii 35, chukua 15 weka hapa. Tukampe yule maiti yai, ile maiti inayotembea. Umenielewa? Yule bwana ameathirika.
Nini? Ana wazimu. Kwa hiyo ina maana atuwekea pilipili kwenye juisi.
Afadhali angetokea pilipili kwenye juisi, tungefanya tungedambulia. Nia yake aje kutuua.
Hivi unajua kumbe kuna binadamu wengine bado wapuuzi. Nani kamwambia hii miili nataka kula njegere?
Nashangaa.
Nani? Shogangu. Shika. 15,000 naweka hapo tena, hata ikibidi hata 20,000. Lakini hapa ngoma ilali. Yaani hapa zega lilali.
Yaani tunaenda kumwashia moto, atatujua kama sisi watoto wa bara au wa pwani.
Mwenda wazimu.
Nakwambia changamka, kaleta hiyo 15 kwanza. Zote zinatimia?
Hesabu inawezekana zikawa hazijatimia.